Ni mazoea gani ya akili yaliyokubadilisha kutoka kuwa mfanyakazi hadi mjasiriamali?
It means unamaanisha ni kwa jinsi gani ambavyo nilitrain akili yangu kwa utofauti kutoka kuajiriwa kuja kwa mjasiriamali, si ndio? Ni ngumu, wala haikuwa rahisi, kwa sababu watu wote walioenda shule, shule ni kama vile inakupa ukilema. Shule ina tabia moja, shule ina tabia ya kukuaminisha kwamba ukipita kwetu, ukitoka hapa unaenda kupata ajira na kuajiriwa unapata maisha. Kwao ni ukilema ambao huwezi tu kuuvua mara moja unless mpaka upitie mambo fulani fulani. Mambo fulani fulani ambayo ndo haya nafikiri ni maswali yako. Jambo la kwanza, the only thing I had to do ni kwamba mimi nijiapiza like sasa nisiendelee kuwa kwenye maisha magumu all the time. Pale ndio inakuja kwenye kurealize kwamba njia ambayo tuliaminishwa ukipita unatoboa, kweli unaweza ukatoboa, lakini it's going to take you a lot of time. So nika realize njia ambayo nataka kuifuata ni njia ambayo ishafeli. Na kama hii njia ishafeli, nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuangalia, je, watu ambao wamefanikiwa mtaani wanafanya kitu gani? Watu wote waliofanikiwa ni wajasiriamali. Baada ya kufahamu ukweli, nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuanza kuhakikisha naanza kutafuta na kujifunza watu wanaofanikiwa wanafanya nini, au watu wanaopitia ujasiriamali wanafanya nini. Nikaacha kazi, nikakaa mwenyewe nyumbani kwangu ghetto. Japokuwa haikuwa nzuri sana kwa sababu nilikuwa sina maisha na everything, lakini ilikuja kulipa baadaye. Baada ya muda nikaanza kupata client, nikamtengeneza pesa na mambo yakaanza kwenda na vizuri. Swali ninalojiuliza ni kwamba ukimwona mtu ameshuka hapa na gari kali, au yupo kwenye hoteli nzuri anakula, au ukiona ukipita kwenye nyumba ya nje ya mtu ambaye anaishi mtaa mzuri, nyumba nzuri, anakaa vizuri, hana shida shida, unafikiri kichwani kwako ni ameenda kwenye msululu wa watu wengi, au unaamini kabisa kuna kitu ambacho huyu jamaa kuna sehemu alipita, alipata, alicheat njiani? Automatic unajua sasa huyu jamaa hajafuata mstari, kuna kitu ambacho alifanya hapa katikati cha tofauti, ndo kikaja ikaleta haya matokeo. Ile mentality ya kuona kwamba siwezi kuwa kwenye gurudumu moja na watu wote, kwa sababu unajua kabisa maisha yake atakapoishia ni miaka 60, alafu unapewa pension, ndio unataka kuwa mjasiriamali uko na miaka 60. Kwa nini usiwe mjasiriamali sasa hivi? That's the problem. Kwa mimi nisema no, I can't be there. Kwa hiyo nikatafuta opportunity na kuweza ku jump out. Ku jump out ni risky. Ni riski ya ujui utaingiza shingapi, saa ngapi na lini, lakini mwisho wa siku ukiingiza hiyo moja, it creates different total life na mambo yote yanakuwa yamebadilika. So kama ni train of thought, hii ndio train of thought ambayo mimi nilikuwa nayo na nikajipa nikasema no, I will do anything namna ninavyoweza kuweza kujiepusha na haya masuala ambayo yanaenda na everything mpaka kuja kuwa mtu bora tofauti. Sasa hivi at least karibia nchi nzima wanajifunza kutoka kwako, unapata feedback kutoka Europe, UK, East Africa na everywhere. Kuna vijana ambao wako chini yako, wanafanya kazi chini yako, wanajifunza lakini wanafanya. Kuna watu ambao wanajifunza direct kutoka kwenye social media, wanakupa feedback. Kuna mama, kuna wababa, kuna makampuni ambayo nimeyasimamisha yako sokoni, yanafanya vizuri, yanapambana na everything. All this imetokana na kuteki one leap of faith ya kuweza kutoka kwenye gurudumu ambalo mnasukumwa wote, ukaa pembeni, alafu kufanya kitu chako kingine cha tofauti. Hii ndio train of thought niliyoweka kichwani kwangu.